Sasa ile wewe unapokuwa umejiunga, umefungua wallet, umeweka hela, upline wako akakupa link, ukajisajili, maana yake ni kwamba wewe tayari umepata ile platform. Ila ile platform ambayo unainunua ya Forsage ina program 4: X3, X4, XXX na XGold. Sasa hivi tunafanya X3 na X4. Na hizi X3 na X4 ukiziangalia zimegawanyika katika vipande 12. Ndio maana tunaita level. Na nyie mmeanza na level ya 7. Mmetumia njia rahisi mkafika hapo. Lakini inabidi muende level ya 8, ya 9, ya 10, 11, 12. Katika Forsage X3 na X4. Hizi zote. Sasa maana yake hapa mko level ya 3, ko na yenyewe mnapaswa kuenda level ya 4, kwenda level ya 5, kwenda level ya 6, level ya 7, afu muhamie sasa level ya 8 huko. Hizo zote ni mbinu ambazo wenyewe mtaona zitawafaa kuweza kurahisisha nyie kufanya kazi. Lakini hizi Forsage ni vitendea kazi, ni vyanzo vya mapato. Kupitia hivi vyanzo vya mapato utakuwa unapokea $5 watu wakiingia katika hii level, utapokea $10 10 watu wakiingia katika hii level, utapokea $20 20 watu wakiingia hii level, utapokea $40 40 watu wakiingia hii level, utapokea $80 80 watu wakiingia hii level, utapokea $160 60 watu wakiingia hii level, utapokea $320 watu wakiingia hii level. Kwa hiyo sasa hivi una vyanzo 7 vya mapato na huko X4 una vyanzo 3 vya mapato. Kwa ujumla una vyanzo 10 vya mapato kwa yule mtu yote ambaye amesajili. Sasa katika hivi vyanzo 10 vya mapato, maana yake kila kimoja kitakuwa kinakupatia. Wakati unafungua mara ya kwanza ni sasa na wewe ukiwa unanunua duka, ukifungua duka haupati hela hapo hapo, ni mpaka uuze. Sasa ambapo umeshafungua hizi 7, ukisajili mtu yoyote katika hizi level za mwanzo, hayo ndipo malipo utakayo yapokea katika Forsage X3. Hauwezi ukapata malipo ya level ya 8, hauwezi ukapata malipo ya level ya 9, malipo ya level ya 10, 11 na 12. Huwezi ukapata hayo malipo, ila unaweza ukapata malipo kwa zile slot ambazo umefungua. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kufika level ya 12. Tutasaidiana tulivyosaidiana, ila hii zoezi linapaswa kwenda kwa haraka. Tunapoenda kulaunch project 100 Days of Transformation, ni lazima tuwe tumeshatengeneza fedha kwa ajili ya kuupgrade mpaka level ya 7 X3 na X4. Kwa hiyo hapo zitakuwa zimebakia tu level 5, ya 8, 9, 10, 11, 12. Kwa mnaanza project 100 Days of Transformation tayari mkiwa na zaidi ya nusu. Kwa mnakuwa mmebakiza 5. Mnaenda, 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 mnaweza mkaweka utaratibu wa wiki wiki kupanda level. Yote ni heri kwa kadiri ya nyie ambavyo mnavyokuwa mmeona. Kwa hivi vyanzo vya mapato, mtu ukishakuwa na hivi vyanzo vya mapato level 1 mpaka level 12, maana yake unakuwa una vyanzo 24 vya mapato. Katika hivi vyanzo 24 vya mapato, oh, 80. Okay, go, go, go.
Katika hivi vyanzo vinne vya vyanzo 24 vya mapato, kila kimoja kitakuwa kinakupatia kadiri tunavyokuwa tunafanya kazi. Lakini tunapokuwa tumetengeneza timu, tunapokuwa tumetengeneza power line, hizi power line zitaendelea kutulipa over and over again siku zote bila kuwepo na ukomo. Ni sisi tu kuendelea kufanya kazi, na tutafanya kazi kadiri sisi tunavyotaka. Lakini mimi napendekeza tutenge siku 100 za nguvu, tutenge malengo katika siku 100, tutengeneze hela katika siku 100. Baada ya hapo tunaweza tukaamua tuendelee tena hivyo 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 na kuweza kufanya. Sasa hivi vyanzo vimeandikwa bei yake. Hii bei iliyoandikwa hapa ndio ambayo wewe ulitoa ili kujisajili, na ndivyo ambayo utapokea ukiwa umesajili watu, ukiwa umesajili watu. Sasa nyie mlipata bahati, mlitumia mfumo wa kuchangiana, kwa hiyo mkazipata kwa bei nafuu. Kwa dola 66 mlipata slot zenye thamani ya karibia dola 640, 650, 670, 675, dola 675, lakini mlipata tu kwa dola 66. Kwa hiyo mnaweza mkatumia ile, kwa sababu ukishafungua zile slot, maana yake tayari wewe una vyanzo vya mapato vya mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya nne ya viwanda. Kwa hiyo kupitia hivi vyanzo unaweza ukatengeneza cryptocurrency nyingi, unaweza ukapata cryptocurrency nyingi sana kwa kupitia hivi vyanzo. Sasa okay, sasa tukija katika XXX tutaizindua tukiwa Dubai. Samanini tena. Sasa ukija katika hii program mbili za Forsage X3 na X4. Forsage X3 nilishawaambia hii ni direct sell, ni kazi ambayo unajifanyia wewe pamoja na watu uliowasajili. Umeona, mtu wa pembeni hawezi kuja kukusaidia wewe katika X3, hiyo mechanism haipo. Lakini katika X4 kuna vyanzo, upline anaweza akakusaidia, downline anaweza akakusaidia, watu wa pembeni pia wanaweza kukusaidia, kwa sababu Forsage X4 ni ya ushirikiano. Kwa hiyo hizi program mbili zimewekwa kwa pamoja ili ile ya X3 ukimbie spidi, kwa sababu ni kwamba malipo yanakuwa ni kati yako wewe na upline wako au wewe na downline wako, lakini katika Forsage X4 wewe pia unaweza ukapata msaada kwa watu wengine, lakini pia na wewe utakuwa unatoa msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo ile ni teamwork. Kwa hiyo X3 ni ya kwako peke yako, X4 ni ya teamwork. Umeona? Sasa hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuelewa. Sasa katika Forsage, wateja wako ambao umewasajili, ambao umewapa biashara, hawa wateja hawa wanakuwa ni wateja wako milele, ni permanent. Hawa wateja ni permanent. Kwa hiyo ukiwa umemsajili mtu, yule mtu hawezi kuondoka. Yule mtu akiendelea kufanya kazi, utakuwa unapokea malipo. Yule mtu ukimsaidia akafika level 12, mtu mmoja ni milioni 95. Nitawaonyesha ni milioni 95. Ngoja niwaonyeshe, ngoja nimalizie hapa. Na yule mtu hakupi lipo moja. Akiwa anafanya kazi atakupa recycles, atakupa top overflow, bottom overflow. Kwa hiyo anaweza kukupa hata milioni 300, milioni nyingi tu kadiri ambavyo yule anapokuwa anafanya kazi. Kwa hiyo wale partners tutakaokuwa tunawachagua kufanya nao kazi, lazima tutafute partners wenye njaa ya mafanikio, wenye ndoto za mafanikio, ambao mnaweza mkafanya kazi kwa ushirikiano. Alafu hii Forsage haina expiration date, hai expire Forsage, hai expire. Kwa hiyo hizi slot ukishazifungua 12 zitakuwa wazi siku zote, hamna siku ambayo unaweza ukasema zita expire. Na Forsage ina hizi automatic unlimited recycles. Hizi recycles. Recycles maana yake ni kwamba hapa ukiangalia katika Forsage X3 kuna vyumba vitatu. Kungekuwa sasa hivi vyumba vitatu, ukiwa na watu 100, ukiwa na watu 100, maana yake ni kwamba wewe hauwezi ukawaweka katika vyumba vitatu. Ilikuwa inabidi waje wakae waanze kujipanga huku chini. Sasa wakijipanga huku chini, maana yake kuna watu ambao watakuwa wanapata malipo bila kufanya kazi. Sasa hiyo imeondolewa kwamba japokuwa una vyumba vitatu, hivi vyumba vyako vitatu vinaweza vikawabeba watu 100 hata 1000. Kwa kufanyaje? Kwa kuchukua watu watatu. Mtu wa kwanza akija anafika hapa, mtu wa pili akifika hapa anakaa hapa, mtu wa tatu anakaa hapa. Hiki chumba hiki kinajifunga afu kinafungua, kinakuwa wazi. Mtu wa nne anakaa hapa, mtu wa tano anakaa hapa, mtu wa sita anakaa hapa. Inajifunga afu inafunguka tena inakuwa wazi. Zile taarifa zinaenda zinatunzwa kwenye archives, makumbusho. Kwa hiyo wanakuwa wanaingia watatu watatu, ina recycle. Wanaingia watatu watatu, inajifungua. Wanaingia watatu watatu, inajifungua. Kwa hiyo inaondoa mazingira ya watu wengi kupokea malipo, isipokuwa tu upline wako ndio atakayepata hizi recycle. Lakini na wewe madownline wako malipo yao ya tatu yote na wewe yanakuwa yanakuja kwako. Kwa hiyo zile recycle zinakuwa limited kwa upline wako tu, na wewe anayekupa zile recycle ni downline wako tu. Kwa hiyo hiyo ndio ambavyo hii hapa unlimited recycles na faida yake ile inafanya. Sasa katika Forsage X3 kuna mstari mmoja wenye vyumba vitatu, alafu katika X4 kuna mistari miwili wenye vyumba sita. Mstari wa kwanza huo una vyumba viwili na mstari wa pili ni huu hapa una vyumba vinne. Umeona mstari wa kwanza na mstari wa pili. Sasa hii hapa inaitwa X3 kwa sababu hii hapa inaitwa Forsage X3 kwa sababu vibox vinavyokulipa wewe ni vitatu. Hii hapa inaitwa X4, japokuwa kuna vibox sita lakini vinavyokulipa wewe ni vinne, hivi hapa vya chini. Ndio maana inaitwa Forsage X4. Sasa wewe unapokuwa kwa hiyo ni kwamba, kwa hiyo hiyo ni kwamba vile vipande havina ukomo. Mmeona hii hapa no expiration date. Umeona kwamba ina vyumba vichache vinne na visita, lakini zile slot zile recycles zake hazina ukomo. Alafu tukaona nimeshawaelezea hiyo mstari ina vyumba hivyo vyote. Kwa kila mtu ukiangalia katika X4 utaona una vyumba sita. Okay. Baada ya hapo tuangalie sasa registration ya Forsage. Unapofanya registration ya Forsage ni lazima uwe na wallet. Ile wallet yako ndipo ambapo utatoa hela kwa ajili ya kununua smart contract, na ndipo ambapo hela itakayokuwa imeingia ukiwa umeuza zile smart contract, hela itakuwa inaingia katika hiyo wallet yako. Kwa hiyo wallet yako inabidi uichunge, hiyo wallet yako inabidi uwe nayo wewe peke yako. Wakiwa nayo watu wengine, maana yake wewe mapato yako yote ya Forsage kuna watu watakuwa wana access. Sasa hii wallet yako wewe utaiwekea hela ili hapa wote mnajua, wale wote ambao mmesajili, hiyo ndo namna ambavyo mnaweza mkafanya. Na baadaye upline wako atakupa link. Ukipata ile link, ndo kama unatumia Trust Wallet unaweza ukaenda pale kwenye DApps ukaichomeka ukaregister. Ukiregister level ya kwanza BUSD 10 zinakutoka, ambapo BUSD 5 zinaenda kufungua slot yako ya kwanza X3, na BUSD 5 inaenda kufungua slot yako ya kwanza X4. Baada ya hapo utakuwa una upgrade manually, sio automatic tena. Utakuwa una upgrade yani kivyako vyako, yani X3 kivyake vyake, X4 kivyake vyake, kulingana na wewe na mahitaji yako ambayo unakuwa unataka au malengo yako wewe ambayo unakuwa unataka kufanya. Utakuanza na X3, X4, wewe mfumo wote utakao kuwa rahisi kwako. Umeona? Sasa pale lazima uwe na BNB kwa sababu BNB ni token ambayo inatumika kwa ajili ya gas fee, ni fedha ya blockchain ya Binance. Ndio maana sisi tunatumia hiyo. Sasa Forsage X3 ninazo notes nzuri hapa za kutumia. Ngoja nizitafute hizo, hapo ndipo mtaweza kuona hapa kwenye Forsage Tools. Nikienda hapa kwenye Understanding Forsage X3 na X4, hizi notes hakikisheni mnakuwepo nazo. Okay. Sasa hii Forsage X3, Forsage X3 ina vyumba vitatu chini, lakini una upline. Upline na yeye ana vyumba vitatu, na huyu downline wako na yeye ana vyumba vitatu, na huyu wa pili ana vyumba vitatu, na huyu wa tatu ana vyumba vitatu. Kwa hiyo kila mtu ana vyumba vitatu chini ya kila level, kuanzia level 1 mpaka level 12. Okay? Kwa hiyo huyu ni wewe, una vyumba vitatu. Huyu hapa ni upline wako. Wewe ulivyojiunga uliweka hela hapa. Kwa hiyo ulivyojiunga mara ya kwanza, ulivyofungua hii level, hela yako ikaenda ikakaa hapa, ikaingia kwenye wallet ya upline. Okay, sasa tuiangalie hii hapa. Sasa hii Forsage X3 notes zinaeleza vizuri, ni kazi ya mtu binafsi. Ni kazi ya mtu binafsi, lazima ufanye kazi katika X3. Katika programu ya X3, malipo utakayopokea yanatokana na washiriki ambao wamejisajili kwa kutumia link yako. Kwa hiyo ukishakuwa na downlines, ukiwa na madownline, ni lazima utapokea hela katika Forsage X3. Usipokuwa nao huwezi ukapokea. Sasa watu utakao wasajili, malipo yao pamoja na ID zao zitaonekana kwenye zile nafasi zako tatu zilizo chini ya slot yako, zilizo chini ya hii level. Sasa ukiwa umejaza watu watatu, mgawanyo wa malipo baada ya vyumba vitatu kujaa unakuwa kama ifuatavyo. Mtu wa kwanza anayepojisajili anakaa hapa katika chumba cha kwanza. Wewe unapokea katika wallet yako 100% ya kile alichotoa. Kama ni level 1 utatokea pokea BUSD 5, level 2 utapokea BUSD 10, level C utaona labda level 3 utaona dola 20, level 6 utaona dola 160, level 7 dola 320, level 10 dola 2500, level 11 dola 5000 utapokea bila mjadala wowote na itaingia kwenye wallet yako. Mtu wa pili atakaa katika chumba cha pili, utapokea katika wallet yako 100% ya malipo ambayo mtu alikuwa ameyatoa kununua hiyo level. Inategemea ni level kiasi gani. Sasa mtu wa tatu akiingia atakaa katika chumba cha tatu, utapokea malipo katika mfumo wa recycle. Sasa recycle maana yake hii hela imekuja kwako, lakini itatumika automatically kwenda kwa upline ili wewe uweze ukakinunua hiki kipande upya, ukakinunua hiki slot upya kikiwa empty. Umeona? Kwa hiyo recycle inafungua slot yako upya ili uweze kupokea malipo tena kupitia kipindi, kupitia hiyo slot, hicho kipande chenye vyumba vitatu. Kwa hiyo ina maana baada ya ku recycle kinakuwa wazi na vyumba vyake vitatu upya.
ili kupokea seti mpya ya malipo. Sasa kurecycle ni sawasawa na kununua kipande upya kutoka kwa upline wako. Hivyo malipo yale ya recycle yale yataenda kwa upline wako yote. Malipo yako yatachukua nafasi katika chumba kilicho wazi katika kipande cha upline wako. Maana yake ni kwamba sasa hivi wewe ukienda ukampa ile recycle ya mtu wako watatu, wewe utaenda tena pale utakava hapa. Kwa hiyo akiangalia huyu hapa ataona ni wewe, akiangalia huyu hapa ataona ni wewe. Unaweza ukapata tena malipo ukaja ukajaza hapa. Mimi kwa mfano kama mimi upline wangu nimempa malipo 8, maana yake nimepiga recycle 8 na yeye kaweza kupokea fedha kupitia mimi. Hiyo ndio Forsage X3. Sasa Forsage X3 tunaweza tukaiangalia sasa katika picha. Aya, huyu hapa ni Megan, ni upline wako, ndio aliyekusajili. Alitoa hela akapata hii slot. Kwa hakuna mtu yoyote ambaye anapata bure. Alivyotoa hii slot akamsajili Alex. Alex na yeye alijiunga kwa hela, ile hela ilienda kwa Megan. Umeona? Tutaona kwenye wallet ya Megan hela imeingia USD 5. Kwa ulivyojiunga ukakamata pale kinafasi. Ukakaa. Na wewe sasa ulivyomwalika huyu Flora akanunua level ya kwanza, wewe Flora atakulipa wewe $5. Ukamsajili bwana Ryan akatoa $5, BUSD 5. Hii ni X3. Hela Ryan utapokea wewe. Ulipomsajili Zara, lipo lake lilienda kwa Megan. Na umeona hapa kwa Megan sasa hivi imeshakuwa $10. Umeona malipo mawili ya Flora na Ryan yameingia kwako. Lipo ambalo wewe uliingia ukampatia, amepokea BUSD 5. Lipo hili kapokea BUSD 5. Umeona sasa? Sasa hii biashara haina limitation. Ukishasajili katika X3 wewe utaendelea kupata mapato. Tuangalie. Huyu Bobu ameingia kwa Flora, Flora amepokea. Jack ameingia kwa Flora, Jack akapokea. And then alipoingia Nina sasa, malipo mawili huyu kapokea, lipo la tatu limekuja kwako wewe. Kwa lipo la Nina linakuja kusoma hapa. Umeona sasa faida ya kusajili watu katika X3, kuwaleta katika mafunzo. Sasa huyu Ryan yeye kafanya, kila mmoja anafanya kivyake. Huyu upline anafanya kivyake, wewe unafanya kizako, umemsajili huyu na huyu, huyu naye anafanya kivyake, na yeye amepokea malipo mawili, la tatu likaenda kama wewe ambavyo ulipokea malipo mawili, la tatu likaenda juu, na yeye hivyo hivyo. Unaona? Ukija kwa Ryan kamsajili Tony na Dave, haya malipo yao yote mmeona yameenda kwake. Lakini mtu wa tatu huyu Chloe, hayo malipo yameenda kwa Alex na yamekuja kusoma hapa. Na wewe katika akaunti yako hapa, baada ya Chloe kuingia, maana yake umepata $20. Umepata 5 ya Flora, 5 ya Ryan, 5 ya Nina na 5 ni BUSD za Chloe. Sasa Zara akitoa hela, akimsajili Cole atapokea hela, akimsajili Kian atapokea hela. Lakini alipomsajili Larry, ili lipo lilikuja juu. Likija juu wewe linaenda kwa upline wako, kwa sababu ili hapo itakuwa ni lipo la tatu. Lipo la kwanza, lipo la pili, lipo la tatu lilikuwa ni Zara, lilienda juu.
Sasa hivi lipo la kwanza limekuwa Nina, la pili limekuwa la Chloe na la tatu limekuwa Larry. Kwa hiyo hapa mtakuja kuona kwamba hela ya Larry ilipoingia ilienda kwa Zara. Kwa hivyo Zara ana dola 15. Kamsajili tu mtu mmoja Alex, lakini tayari ameshapokea malipo matatu. Haya malipo akienda nayo mpaka level 12, maana yake huyu mtu ana uwezo wa kutengeneza dola laki kadhaa kwa kupitia mtu mmoja ambaye yuko active. Kwa hiyo hii hapa inakuonyesha uweze ukawa active. Ndio maana sasa ukiangalia katika zile dondoo sasa za X3 utakuja kuona kabisa kama ambavyo nimekuonyesha. Ukiangalia hii hapa, hii ID namba 44480, hii hapa, hizi hela zimeingia kwake directly. Alafu huyu hapa alipoingia huyu 515 ukapokea dola 5 directly. Okay, akija mtu wa tatu huyu hapa, huyu mmeona hapo recycle imetokea. Maana yake umeona hapo kuna negative. Ile hela uliokuwa umepokea inaenda kwa upline, inanunua ile slot. Kwa hiyo ukimaliza pale, huu mzunguko unakuwa umeisha, huu mzunguko umeisha, mzunguko wa kwanza. Ila huyu umeona huyu ni mzunguko wa 51, huu mzunguko wa 52. Maana yake ashapiga mizunguko mitatu mitatu mingi. Sasa ukija katika huyu mtu, baada ya hapo ikaanza upya, dola 5 ikaingia, dola 5 ikaingia, alafu dola 5 ikaenda juu, baadaye dola 5 ikaingia. Kwa hiyo hiyo ndio Forsage X3 inavyofanya kazi. Kwa hiyo nyie tayari mmeshafungua hii slot ya kwanza kwa kusaidiana, lakini slot ya pili hapa itakuwa ni hela yako. Slot ya tatu hii hapa itakuwa ni recycle. Sasa hawa watu ambao umewaweka chini, lipo lao la tatu lote linakuja kwako, lipo la tatu la huyu linakuja kwako, na lipo la tatu la huyu litakuja kwako. Sasa hii itafanyika, haya malipo yatafanyika ikiwa kuna kazi inafanyika, ikiwa kuna watu wanasajiliwa, ikiwa kuna watu wako very active, wanakuwa wanahakikisha kwamba kazi inapigwa. Sasa Forsage X4 kama ambavyo utaona hapa kuna upline wako, hapa kuna wewe, alafu chini una vyumba sita, na huyu upline wako naye ana vyumba sita. Hata hawa madownline wote kila mtu ana vyumba sita. Sasa hii Forsage X4 ni kazi ya ushirikiano. Katika hii program kuna mfumo wa overflow au spillover, yani hela, malipo ya ziada ambayo utayapata yatatoka juu kwa upline wako, yatatoka chini kwa downline wako, kwa hiyo na yatatoka pembeni. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ushirikiano. Katika nafasi sita zilizoko hapo chini wazi, then utagundua kwamba katika hivyo vipande sita mgawanyo wa kazi, yani mgawanyo wa kazi uko vipi? Uko hivi. Wewe mwenyewe unaweza ukaamua ujaze hivi vipande sita, vyumba sita vilivyoko chini yako. Unaweza ukaamua uvijaze wewe mwenyewe. Ukiwa na watu sita, maana yake umevijaza vyote. Hawa watu sita ni wewe umewasajili. Ila mstari wa kwanza na wa pili, huu mstari wa kwanza, chumba cha kwanza na cha pili, vinaweza vikajazwa na upline wako. Vikijazwa na upline wako, hii inaitwa top overflow. Mstari wa pili wenye vyumba vinne huu hapa, unaweza ukajazwa na wewe au ukajazwa na downline wako wawili. Ina maana huyu mtu namba 1 anaweza akajijazia mstari wake wa kwanza kwa kumleta mtu namba 3 na namba 4, na huyu namba 2 akajijazia nafasi ya kwake ya kwanza kwa kumleta mtu namba 5 na namba 6. Kwa hiyo wewe huyu mtu wa pili akileta mtu na huyu mtu wa kwanza akileta mtu, ile inaitwa bottom overflow. Ni malipo ya ziada ambayo yametokana na kazi ya downline wako kufanya kazi. Sasa mgawanyo wa malipo uko namna hii. Nimekuambia sheria inasema hii inaitwa X4, kwamba malipo yanatokana katika mstari wa pili. Huu mstari wa pili. Kwa huu mstari wa kwanza sio wa kwako. Kwa hiyo malipo mawili yatakayoingia katika mstari wa kwanza yanaenda kwa upline wako 100%. Alafu malipo matatu katika mstari wa pili. Malipo matatu kati ya mstari wa pili yanaingia kwako. Sasa yakiwa yameshaingia kwako, maana yake haya ni malipo matatu. Lipo la mwisho hili hapa katika mstari wa tatu ni recycle. Ina maana hiki chumba kitafunguka, kitakuwa wazi tayari kupokea watu wengine ambao utawaleta wewe, wataletwa na upline wako pamoja na downline wako. Baada ya hapo itajifunga, itafunguka tena. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, ile hela haipotei, hela inabakia kwenu. Sasa kutokana na Forsage X3 ni kazi ya ushirikiano, maana yake ni kwamba malipo matatu yatakuja kwako, haya hapa, na malipo matatu haya hapa yataenda kwa upline wako. Kwa wewe matatu na upline wako matatu. Okay, sasa tuziangalie hizi top overflow na bottom overflow jinsi zinavyofanya kazi vizuri. Huyu Flora ni upline wako ambaye wallet yake ni hii hapa, na wewe ni huyu hapa Alvaro ambapo wallet yake iko hapa. Flora ana vyumba 6, kila mtu ana vyumba 6 viko chini yake, lakini katika vyumba vyake 6 hapa kutakuwepo kuna mtu hapa, alafu hapa kutakuwepo tena kuna mtu, na hapa kuna mtu. Kwa hiyo Flora mtu wake wa kwanza ni huyu, wa pili ni wewe, wa tatu ni huyu, wa nne ni huyu, wa tano ni huyu, na wa sita ni huyu. Lakini sasa siwezi kumchora, yani siwezi kuchora hapa, nafasi hainitoshi kuchora. Kwa hiyo sitomuongelea sana. Lakini wewe hapa pia una vyumba 6. Huyu naye pia ana vyumba 6, kila mmoja ana vyumba 6. Sawa. Sasa wewe umesajili mtu wa kwanza, Flora atapokea hela ya Megan, itaingia kwenye wallet yake. Flora akapokea malipo bila kuwa amemleta Megan. Kwa Flora hiyo kwake inaitwa bottom overflow, kwamba ni lipo ambalo limetokana na mtu wake kufanya kazi. Huyu Alvaro huyu ameleta Megan. Kwa hiyo ni kwamba hivi Megan huyu hapa kwako wewe ni direct partner, umemsajili directly, ila kwa Flora yeye ni top, ni bottom overflow. Kwa hata akiwa anaangalia katika akaunti yake Atamuona huyu akiwa na rangi ya kijani, ile green ambayo imeiva. Lakini wewe huyu kwako utamuona akiwa na rangi ya light blue kama hii. Kwa hiyo kila mtu unakuwa unatofautisha. Kwa hiyo Alvaro ukimsajili Rio, hela ya Rio ina BUSD 5 inaenda kwa Flora. Kwa Flora atapokea lipo la Rio hapo BUSD 5, lakini ina maana akaunti yake sasa hivi itahamia BUSD 10. Itakuwa imepotekea. Kwa hiyo imepokea lipo la Megan, imepokea lipo la Rio. Kwa hiyo Megan na Rio ni bottom overflow kwa sababu wamesajiliwa na mtu wa chini, yani mtu wa Flora, watu wake wamepiga kazi, yeye kapokea hela. Okay? Sasa ikitokea Alvaro akamleta Dave, Alvaro ndo anaanza kulipwa kama ambavyo mtaona hapa, lipo la Dave litaingia kwenye wallet ya Alvaro. Akamleta Ava, Ava akatoa BUSD 5 akapata ile slot. Kwa hiyo huyu Alvaro akapokea lipo la pili. Lakini alivyoingia Zara, Alvaro akapokea lipo la tatu, akapokea dola 15. Alipomleta Philip, hii Philip yenyewe ni recycle, lipo lake huyu linaenda kwa Flora, alafu litaenda kusoma kwenye wallet ya Flora. So, ukiangalia wallet ya Flora utaona ina BUSD 15. Ukiangalia wallet ya Alvaro utaona ana BUSD 15. Kwa wote mko sawa sawa, mmegawana, ambapo hivi vyumba vya njano hivi vitatu vimeenda kwa Flora, vyumba vya bluu vitatu vimekuja kwako, kwa sababu ile ni teamwork. Sasa Megan na Rio, samanini kidogo. Okay, sasa Megan huyu na Rio, Alvaro yeye amemleta Dave, kamleta Ava, kamleta Zara, kamleta Philip. Unaona? No, go and drink water. Mwanangu leo anaumwa umwa yani, kwa hiyo inabidi tu muda wote nakuwa na mcheki cheki, ana kikohozi. Sasa angalieni hapa, Alvaro yeye amewaleta hawa watu wote, ila Megan kaamka asubuhi kamkuta jamaa amekuwa kaka ni nafasi yake ya kwanza, na Rio kakuta Zara na Philip wamekaa chini yake. Megan akiangalia katika akaunti yake ataona namba, ID namba, lakini hiki kitu kitakuwa kimetokea na rangi ya bluu. Rangi ya bluu ndivyo watakavyowaona, kwa sababu ile ni top overflow. Hawa watu ni malipo wamesajiliwa na upline ambaye ni Alvaro. Alvaro ndio amewasajili hawa, sio wao. Megan hajamsajili mtu, Rio hajamsajili mtu. Kwa hiyo kwa Megan hii ni top overflow, kwa Rio hii ni top overflow. Sasa ikitokea kwa mfano Alvaro yeye alikuwa ni mvivu akufanya kazi, umeona, Alvaro alikuwa ni mvivu akufanya kazi, Flora akamleta Megan.
Flora akamleta na Rio. Alvaro kwake huyu Flora, Megan na Rio watakuwa ni top overflow, kwa sababu hiyo overflow hayo mafuriko yametoka top, yametoka juu. Kwa hiyo Alvaro yeye atakuta kuna mtu amekaa hapa na kuna mtu amekaa hapa, ambapo sasa akija asa Megan, sasa Megan tuseme Megan akamleta Dave, Megan akamleta Ava na Rio akamleta Zara na Philip. Huyu Alvaro atapokea haya malipo, lakini sio yeye amesajili. Yeye atakuwa amepokea malipo bila kufanya kazi, kwa sababu X4 inaruhusu. Ngoja niwaonyesheni sasa akaunti moja hapa. Kwanza natumai kwanza mmeelewa. Nita stop kushare afu nitashare tena hapa. Natumai mtakuwa mmeelewa hiyo concept ya top overflow au hizi X3 na X4 zinavyokuwa zinafanya kazi. Sasa ukija katika real, ile real life example, ukija katika real life example, ngoja ni yani tafute mtu niwaonyesheni mtu mmoja. Aya, angalieni huyu mtu. Huyu mtu ukija hapa katika partners hajasajili mtu, lakini katika hela amepokea dola 240. Katika X3 kapokea 0, kwa sababu X3 ni lazima ukisajili mtu ndio unapokea malipo. Hajasajili mtu hata mmoja, ila katika X4 kapokea dola 240. Hizi rangi za blue, hizi rangi za blue maana yake ni top overflow, na rangi ya kijani ya hivi maana yake ni bottom overflow. Yaani kuna malipo yaliendelea katika akaunti yake yeye bila kujua, yaani yeye bila kujua, na anaendelea hivyo hivyo. Ukija kwenye Tron, jana nilikuwa nimeonyesha mtu amepata dola 40,000, dola 40,000 karibia milioni 100 kwa kutumia mfumo huo tu wa top overflow. Lakini nyie haitakiwi msifanye kazi. Inatakiwa mfanye kazi, kila mmoja afanye kazi. Tukifanya kazi kila mmoja, ndipo ambapo tutakapoweza kufanya hiki kitu kwa urahisi. Na hii kazi ni ya kutumia akili wala sio kutumia nguvu. Ukiangalia, angalieni hii account ipo katika timu yetu. Hii account ina watu wawili tu. Ina watu wawili, imepokea dola 19,330. Hii hapa ni karibia milioni 50 ikiwa na watu wawili. Sasa ukiangalia mtu mmoja, ukienda katika online calculator, ukiwa umesajili mtu mmoja, achaneni nao hapa ambao mmewatumia kwa ajili ya ku ambao mmewatumia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya ku upgrade. Au achaneni nao, hao wanawasaidia, mnasaidiana nyie kupata, lakini baadaye watakuja kuanza kuwapa recycle wanapokuwa wanafanya kazi. Lakini lipo la mtu wa pili, umeona level ya kwanza ukisajili mtu atakupa dola 5, hiyo ni X3. Level ya pili atakupa dola 10.
Level ya tatu atakupa dola 20, huyo mtu mmoja. Level ya nne atakupa dola 40. Akienda level ya tano atakupa dola 80. Akienda level ya sita atakuwa amekupa dola 160. Ukimsaidia akaenda level ya saba atakuwa amekupa dola 320. Akienda level ya nane atakupa dola 640. Akifanya kazi aka-upgrade level ya tisa atakuwa amekupa dola 1250. Akifanya kazi akakupa level ya 10 atakupa dola 2500. Akifanya kazi akakupa level ya 11 atakuwa amekupa dola 5000. Akifanya kazi akakupa level ya 12 atakuwa amekupa dola 9900. Jumla huyu mtu atakuwa amekupa dola 19,925. Hiyo ni X3. Mara mbili atakuwa amekupa dola 39,850 kwa sababu X3 na X4 mara 2400, hizo ni BUSD ukiziuza kwa 2400. Hii hapa utakuwa umepokea milioni 95, milioni 95 laki sita na elfu arobaini, milioni 95 laki sita na elfu arobaini. Sasa swali langu linakuja kwenu hapa. Huyo ni mtu mmoja. Aya, ukiwa na watu wanne milioni 382. Watu wanne milioni 382. Swali langu linakuja, je, hiki kitu kinastahili wewe kukipa nguvu? Kinastahili wewe kuja hapa kujifunza? Kinastahili wewe kujitoa kwa siku 100? Yaani nyie ndani ya siku moja tu mlifika level 10, level 7. Ndani ya siku hii moja. Na mkiamua ndani ya wiki mbili mnaweza mkafika level ya 10. Na mkaamua ndani ya mwezi mmoja mkafika level 12. Ukishafika level 12 una vyanzo 24 vya mapato. Huwezi ukapata hela ukiwa hauna zile slot. Lakini ukapambana sasa hivi ukawa na zile slot 24, unaweza ukafunga safari, ukaenda sehemu fulani, ukafanya mikutano, ukawapanga vijana, wakajipanga, wakachangia, ukawasaidia, ukawafungulia, wakaenda level 10 X3, wakaenda level 10 X4. Wewe pale pale ukawa umeondoka na malipo ya level 10 zaidi ya dola 10,000, karibia milioni 25 mpaka 30. Kwa hiyo hiyo kazi umeenda umejichimbia sehemu fulani, umepiga kazi, umepiga kazi hata wiki mbili, mshahara wako ni milioni hizo 30. Baada ya hapo unaendelea kuambia haya, endeleeni kupambana pambana, sogeni level ya 10, sogeni level ya 11, 12. Wamefika level ya 12, wamekupa milioni 95. Milioni 95 wewe hizo ungeitoa wapi? Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mkitazama kwa akili ya kawaida ni kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa muda mrefu. Wewe unakuwa na mipango. Sasa hivi inabidi uanzie hapo hapo ulipo, kwa sababu hujapata hela bado, huwezi ukasafiri, huwezi ukaanza kukunjua makucha yako. Inabidi ufanye hapo hapo, mjiorganize. Kwa hiyo hapa lazima tupambane, lengo lazima tufike level 12. Ukifika level 12 una vyanzo 24 vya mapato. Angalieni kwa mfano kama mimi hapa taonyesha akaunti yangu. Katika hii hapa, angalieni level ya kwanza nimepata malipo mangapi? Level ya kwanza nimepata lipo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nimepokea malipo 16. Upline wangu nimempa malipo kiasi gani? Recycle ya kwanza, recycle ya pili, recycle ya tatu, recycle ya nne, recycle ya tano, recycle ya sita, recycle ya saba, recycle ya nane. Nimempa malipo 8. Kwa hiyo yani yeye ukishakuwa na downline anayefanya kazi utapokea hela.
Sasa swali langu linakuja hivi, hii hapa ni level ya kwanza. Okay? Hawa watu nikiwasaidia waende level 12, level 12 ni dola 9,000, dola 9,900, dola 9,900. Nikipata hayo malipo 16, dola 158,000 mara 2,400 mara 2,400 ni milioni 380, milioni 380. Hawa watu wakiwa watasogea. Sasa swali langu hicho, huo ni uamuzi wako, huo ni uamuzi wako. Mimi kazi yangu, mimi sitakusaidia wewe kupata hela, nitakufundisha, nitakupa mbinu. Anayefanya kazi ni wewe. Yaani mimi nitakupa kila kitu, lakini wewe mwenyewe inabidi ufanye. Angalia mimi level ya 10 nimepokea kiasi gani? Level ya 10 hapa nimepokea dola 5,000. Hii hapa. Hii hapa iliingia 2,500 tarehe 24 mwezi wa 9, tarehe 5 mwezi wa 10 juzi juzi hapa ikaingia 2,500. Hela hizo. Sasa hii hela ni nyingi. Mmeona? Hii hela ni nyingi. Sasa na hapa nikienda level ya 11, ina maana watu wangu wote sio kwamba wamefika. Watu wengi wangu wengine wanakuja taratibu. So umeona? Ukiangalia huyu yuko level ya 7, level ya 9, atafika tu level ya 12. Huyu level ya 4, level ya 7 atafika tu. Level ya 8, level ya 7 atafika. Huyu kidogo atanisumbua ila tutapambana. Huyu yuko level ya 7, level ya 8 atafika. Huyu yuko level ya 10, level ya 10 kama mimi ameshapokea dola 14,270. Huyu level ya 6, level ya 7 tutapambana. Huyu yuko level ya 10, level ya 8 atafika. Huyu yuko level ya 7, level ya 6 atafika tu. Atafika. Nyie mko chini ya ile account hii hapa. Mko chini ya hii account. Kwa hiyo nyie pamoja na hawa mtafika level 12 tu. Yaani kufika mtafika level 12. Ndio sasa kazi yangu. Kwa hiyo mimi napambana nimalize level 12. Mimi nikishamaliza level 12 nikaa na level 12 zote zimefunguka hizi. Sihitaji ku-upgrade. Hapa na kibarua cha ku-upgrade level ya 10 na level 11. I mean level ya 11 na level 12, X3 na X4. Nikishamaliza hivi vitu vyote sasa hapa, maana yake mimi nitajipa mapumziko kidogo kama ya wiki moja hivi. Ni starehe kwanza, yani nipumzike, au wiki mbili. Ni relax kwenye mahoteli, ni relax. Nikimaliza nikajichimbie sehemu nchi moja kokote, nachukua watu, fundisha, changanya hapo, anzeni na level 12, wako 40, I don't, sijali, pigeni level 12. Rrrr, nimeondoka na milioni 90, naondoka naenda sehemu, na waacha wameshakuwa vizuri hivyo hivyo hivyo, tutakutana kwenye Zoom. Naenda sehemu nyingine, napiga, twendeni level 12, nimemaliza milioni 95. Nikipiga sehemu 10 ni milioni 950. Sasa hizo milioni 950 msije mkasema huyo jamaa huyo, huyo jamaa Freemason. Kwa sababu hawanioni naenda kazini, kwa sababu hawanioni niko na duka. Kazi kubwa inapigwa hapa, kuna kazi kubwa inapigwa na tunaona. Kwani sasa kwa mfano kama mimi nataka hapa, ngoja ni wa motivate hapa. Angalieni hii hela 23,505. 23,505. Ngoja niandike hapa. 23,505 dola. Akaunti nyingine hii hapa 1357. 16,355 kujumlisha 16,355 hiyo mara 2,400 BUSD, milioni 95, milioni 95. Yaani sema atatoa milioni 10 basi nimesha upgrade milioni 10. Yaani wewe sema, lakini sio milioni 10 nime upgrade. Sija upgrade kwa milioni 10. Sija upgrade kwa milioni 10. Hizo hela zimeingia kwenye wallet yangu mimi. Nimezifanyia nini? Hiyo ni juu yangu mimi. Hiyo ni juu yangu nilichofanyia. Lakini hapa ndio bado. Ndio bado, lakini namshukuru Mungu. Ndio hicho ninachofanya kazi Dubai, sina kitu kingine nafanya. Mimi kazi yangu ilikuwa ni chuo cha FM pale. Nilikuwa nafundisha. Ambao wamesoma FM wananifahamu, kawaulizeni. Lakini Dubai sijawahi kuajiriwa Dubai hata siku moja, hata kwenda kazini kokote sijawahi. Lakini mimi nilistaafu ajira nikiwa na miaka 32. Sio kwamba maisha yalikuwa marahisi, nimeteseka sana. Nimefanya masters Uholanzi. Nikawa hapa, vyeti vyangu vipo kwenye draw. Sio kama nadharau kazi, sio kama nadharau elimu, hapana. Mimi ninapenda elimu kwa sababu hata pia natoa elimu. Lakini nilivyojua blockchain technology, nilijiamua kujikita. Sasa hivi mimi nalipa kodi na usafiri, nasafiri ninapotaka kwenda, nasaidia wazazi, nasomesha mtoto shule, nina familia, naendelea na biashara zangu vizuri, na nina ndoto ya kuwa milionea kwa sababu ya Forsage. Nikiwa sipo huko mimi nilikuwa nawazaga tu weekend itakuwaje, Ijumaa itakuwaje, kwenda Koko, kwenda sijui wapi, yani kwenda, yani kukelele tu. Sasa hivi hayo maisha sipo tena. Yani nawaza nifike level 12, nitoke hapa Dubai, nizunguke South Africa, niende Nigeria, niende Angola, niende Msumbiji, niende nchi, yani niende ni target sehemu 10. Sehemu 10. Naenda nafundisha kwa akili. Piga mkutano kwenye holi, nachukua na wapanga watu wakiwa 20 hata wakiwa 40 na wapanga wote. Changieni hela kidogo kidogo twende level 12. Siku ya kufungua, haya simama, njoo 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 na simu yako, tan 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 tan, upgrade upgrade. Haya wewe chukua hiyo hela, tuma hapa, twende, sogea, kaa hapo, chungulia kwenye akaunti yako wewe, twende twende twende. Siku nzima nakaa na upgrade, kisha haya rudisheni hela yangu. Haya tumeelewana, X3 mmeelewa, X4 mmeelewa, ndio. Mnazo level 12, ndio. Mmeona hapa mlikuwa mmepokea, ndio. Sasa nendeni mkapokee sasa ya ukweli, kwa sababu hii ilikuwa ni mkusaidiana nyie kufungua. Nyie hamkuwa na hizo hela, mlisaidiana kufungua. Haya, kapigeni kazi. Viongozi wako wapi? Kaeni na kaa nao wiki nzima, na wafundisha mbinu zote, na wafundisha kutumia Zoom, na wafundisha. Wao wanatoka tayari wanaanza kuendelea na wenyewe. Akisajili mtu wa level 1 ni ya kwake, akisajili mtu wa level 5 ni ya kwake, tayari anahitaji ku upgrade tena. Lakini mimi kwa kupiga kazi hapa hata wiki mbili naondoka na milioni 95, milioni 95 mshahara wangu, ngoja nionyesheni milioni 95. Yaani ukienda tu kama umejichimbia tu sehemu hapo wiki mbili ukachomoka na milioni 95. Hii milioni 95 nagawia milioni 2, 3, 4, 5, 6. Huu mshahara wangu nilokuwa napokea miezi 47. Yaani mshahara wa miezi 47. Mimi nafanya wiki mbili hii sehemu. Yaani mimi nikiwa na level 12. Level 12. Nina akili timamu ambazo Mwenyezi Mungu amenipa na Mungu ananilinda, nina afya njema. Hii hapa hela ya miezi 47 unaipiga katika wiki mbili. Yaani nitue hapo Zanzibar hapo.
Hapo Zanzibar nitue hapo Zanzibar, sijui njooni tukae hapo, fundisha fundisha, siongelei hela, nafundisha blockchain, nafundisha cryptocurrency, nafundisha madude yote, naifundisha Forsage, nafundisha kila kitu, nawapa mwongozo, nawapa, nazunguka viongozi wote, piga tangia asubuhi mpaka niko nao, zungukia kokote machimbo yenu yote kule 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 kule. Imewezekana ndio, kama nyie mmejipanga mkaenda level ya 7, ningekuwepo nyie mngeenda level 12. Yaani mimi ningekuwepo hapo Zanzibar level 12 mngeenda, lakini nilikuwa na wasiwasi, hapa level 12 hawa watu hapa, mtu akikosea hela yote imeondoka imeenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nikataka kwanza niwaamini katika hilo level 7. Hiyo ndio biashara sasa. Nyie mnataka mfanye biashara ya kuuza kolekole pale nani, utauza kolekole mpaka lini? Au utaenda kazini mpaka lini ufike? Sisemi usiende kazini, sisemi usifanye kitu kingine chochote, hapana. Fanya kitu cha ziada. Hiki pia ni kitu ambacho ni hela ambayo ipo. Hizo BUSD ukitaka kuziuza muda wowote unaziuza, kwa sababu hata nyie pia mlitoa hela kuzinunua. Watu wanazitafuta. Yaani ukiwa nazo wewe niambie mimi nitakwambia watu wanazitafuta kweli kweli. Na wanaziuza kwa dola, kwa shilingi 2500 dola hii. Dola hii jamaa wanaziuza kwa 2500. Akiipata kwa bei rahisi sana 2460, 2460, afu yeye anauza labda 2450. Kwa hiyo kwa kila dola moja anatengeneza 4500, anatengeneza shilingi 50. Akitengeneza, akiuza dola 10 ametengeneza 500. Dola 1000, 5000. Sasa hiyo haitakiwi. Hizo BUSD wewe unaweza ukaziuza mwenyewe. Na kesho sasa hivi si mmeelewa X3 na X4. Kesho nawapigia somo la block la cryptocurrency. Hizi hela ukizipata usiende ukanunua mashamba. Hizi hela ukizipata tulia, mimi nitakuonyesha kipindi cha kununua cryptocurrency. Nitakuonyesheni. Kesho nitaongelea promotion ya Dubai mkifika level 12 na watu wako watatu. Nitawaonyesha. Kwa hiyo mimi nimewaachia hiyo kazi, nendeni mkapambane. Ukipata mtu sasa hivi endelea kusajili watu. Wewe unaweza ukasajili watu, unaweza ukatumia mfumo wote unaotaka. Hiyo ni juu yako. Lakini sasa hivi hupaswi kula hela. Sasa hivi unapaswa wewe kwenda level 12. Maliza level 12 ili usimkwamishe mtu, sababu ukila hela ya ku-upgrade, tukisema tunaenda level ya 8 na ya 9, wewe hauna hela, wenzako watakuruka. Simuona ile power line? Si kila mtu alitoa, alitoa, alitoa. Sasa wanakuambia sasa tunataka kwenda level ya 10, wewe hela ulishakula. Watakuruka, watakuacha. Umeona? Sasa haya mambo yote mimi nataka tushikamane, tutumie Forsage, tutengeneze hela, alafu nitawafundisha kipindi cha kununua cryptocurrency. Unaponunua cryptocurrency sasa hivi unazinunua zikiwa bei kubwa, cryptocurrency zitashuka. Kesho nawafundisha crypto economy, leteni watu wengi. Yaani kesho njooni watu wengi, kitanuka hapa na kikinuka hapa, kikiwaka, watu wataanza kuwatafuta, nataka kujiunga. Wakiwa watano, wewe unganisha, bwana changieni kiasi hiki, anzeni. Wakianza wote, wewe ndio umekula hiyo hela. Anzeni nyie kuwasumbua wakina Saidi kule, twendeni level ya 8. Sumbueni, twendeni level, yani nyie pambaneni mwende level ya 12. Ukikaa hapo level 7 hapo hapo umejilimit. Yani lengo lako la kwanza unaweza kusema tu ndani ya mwezi mmoja tu tumefika level 12. Sasa mimi sitaki kuwafikiria nyie. Nyie fikirieni nyie wenyewe. Nyie angalieni, nishawapa mbinu. Nishawapa mbinu level ya kwanza mpaka ya 7 nimewapa, nimewafundisha. Mnaweza mkasema sasa tumalizieni X4, X4 hii hapa. Mnaweza mkasema kabla hamjaanza project 100 days of transformation, inabidi X4 muwe mmeshafika level ya 7 na yenyewe, ambapo nyie kama mpo level ya 3, wewe niwaonyesheni kitu kimoja. Nyie si mpo level ya 3 tayari, mpo level ya 3 X4, level ya 3, level ya 3 tayari, level ya 4, 5, 6, 7, ambapo ukichukua 635 ukatoa dola 5, ukatoa dola 10, ukatoa dola 20, inabakia 600.
600 mlikuwa mko watu 12, kugawia kwa 12 $50. Mkiwa na $50 watu 12 kama wamezidi, maana yake mnaweza mkaenda level ya 7x4. Hapo mtakuwa mna vyanzo 14 jumla 7 14 hapo ngapi? Alafu sasa tunapoanza sasa, tukianza kuhesabu, mnaweza mkasema tunajipa wiki moja twendeni level ya 8x4. Wiki ya pili twendeni level ya 8 hivyo. Kwa hiyo hapo wewe usipokuwa unafanya kazi utakuwa unatoa hela mfukoni, kwa sababu wenzako hautakao kukusubiria wewe. Wewe unawachelewesha watu. Kwa hiyo ina maana tayari wewe umeshakuwa na vyanzo vya mapato sasa hivi, anza kuwaelekeza, nishakufundisha. Na kabla na mkitaka kuwaleta watu kwenye Zoom, kwenye group, waambieni tena bora kwanza mwalete kwenye mafundisho. Watu wanaingia hawaelewi, wana left, wanafanyaje? Haitakiwi. Kwa nini mleft? Kwa nini msikomae mkamaliza? Komaeni, malizeni level 12, kapambaneni, tokeni Zanzibar, nendeni Oman, nendeni kokote mnakotaka. Ukiwa na level 12 ni vyanzo vya mapato, kwa sababu mpaka tukimaliza siku 100 nyie mtakuwa ni wataalam sana. Nyie mtakuwa mnafanya mikutano mikubwa, mtakuwa mnafanya kazi kwenye Zoom, watu watakuwa wanawaamini na mtakuwa mmeshatengeneza pesa. Kwa hiyo mtu atakuwa anawaamini na atataka, na kwa sababu ukiwaunganisha watu atoe hela nyingi. Ukimwambia mtu atoe peke yake, atoe $1,000 peke yake au $5,000 peke yake, hiyo 5,000 itakuwa ni ngumu. Lakini ukimwambia $100, $200 hizo, mkiunganisha hapo mnaenda kuanza na level 10, 11, atakubali. Basi ndugu zangu, ngoja nisome message, naona muda wa swala umefika. Kwanza imepita dakika 5. Okay, mimi nasubiria somo la kesho, ni hatari kesho. Bwana Ahmed Hamed kiongozi, tunaomba hili somo la leo ututumie kwenye hii group. Yes, la jana nimetuma na leo tena natuma. Kesho, yani kesho. Najua kuna watu watakao nipa zawadi. Mbea kaka, hii hela ya soda hii shika, ingawaje I don't na, kesho mimi nataka niwatendee haki. Naomba niwatakie usiku mwema, swala njema, tuonane kesho. Kafanyeni kazi, tayari mna vyanzo vya mapato hivyo hivyo, lakini sajili kwa akili, yani sajili kwa akili. Ukiwapanga panga ovyo, unataka kusajili watu 10 peke yako, level moja moja, watu 10 level moja moja, watakuwa wamekupa $100. Lakini huyu mmoja mmoja ambaye uko naye alikupa $600. Ingawa ile $600 ilikuwa ni inakusaidia kufungua. Lakini tuseme ungekuwa umeshafungua tayari $600. Au ako kangekuwa aka ni power line kako kamstari kapili. Kwa hiyo unaweza ukawasaidia wakaanza dola level 5 ngapi ngapi, hata kama ni watu wa kawaida. Kama ukipata tajiri peleka, kama ukipata tajiri peleka level zozote unazotaka. Tayari wewe umeshaanza, mpe hizo level, vuta hizo hela, waambie, waanza kuwapiga pressure kwenye grupu wakina Saidi na akina Asma. Nendeni, sogeeni, twendeni, tufanyeni mpango, twende, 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 twende level ya 8. Kwa nataka twende level ya 9. Mnaenda mnaangalia biashara imeisha. Basi mimi naomba, sijajua kama lakini muda umeisha. Ngoja nendeni tu mkaswali basi. Kwaherini, ngoja ni mute hapo, mnisalimie kidogo kwa kuniaga, yani hata mseme tu bye ili nijue kwamba mna furaha. Haya jamani, jamani, mnaweza mkajimute hapo hata mkaweka video nikawaona.
Hey.
Sababu mimi nafanya naona Ahmed ameshaweka sura yake nimeiona. Jamani mimi siwafahamu.
Halo,
Hata siku nyingine naweza nikajua mnaweza mkaikuta sema good luck. We nani?
mbona hatuelewi?
Bwana. Hata basi watakaoweza kuweka hata face niwaone, nimeshamuona Ahmed, kesho nikikutana naye siwezi kumsahau.
Saidi, mimi mbona hajaniona? Halo, mimi mbona hajaniona?
Wengine hata siwajui.
Video bonyeza video hapo.
Basi taratibu basi nitaendelea
Video ya video.
Mimi nakuona mimi.
kuwafahamu.
Ah,
Saidi
Saidi Suleiman.
Saidi, Saidi Flavor.
Kaka nimekuona.
Ndiyo kiongozi. Asante kwa mafundisho.
Namuona na Foden na yeye lakini yuko kwenye giza giza kidogo, lakini kesho nitamwambia awai
Aspa.
tupo Kisonge hapa katikati ya mji, tupo Kisonge katikati ya mji hapa.
Tutawaona. Asma, hebu weka, naona kuna hebu weka simu vizuri nikuone
Mwenye smart kwenye Zoom nini moyo.
Mie hai kiongozi.
bwana. Shakuona.
Na wewe asante.
Safi safi. Wengine naona Idris naona yuko gizani kidogo
Saidi, Saidi.
Saidi sijamuona bado.
lakini haina shida.
Saidi ile pale kaje.
Saidi.
Nimefurahi sana Maalimu na wengine
Mimi siaonekana mimi.
Saidi Barazani.
wote, Aisha, Juma Habibu na Zanata Mohd.
Hapana blue Saidi.
Basi asanteni sana jamani, mimi nawapenda sana.
Ah.
Mungu awabariki sana.
Haya.
Na sisi pia tunapenda.
Tuonane. Mr.
Nakosi.
Idris. Oh, Bwana Mr.
Idrisa kaja.
Idris, shikamoo.
Yuko
Bwana, unajua naweza nikawa naona na wale kwa sababu naweza mkanisamee. Mimi nilikuwa siwaoni, nafikiria ni vijana na kuna wengine nafikiria ni vijana wadogo, kumbe ni watu wazima kama Mr.
Jamaa yuko kondeni huyo.
Idris. Mr. Idris sasa kwa sababu nimekuona, yaani kuanzia kesho naanza
Yuko kwenye mikarafuu sasa hivi.
kuongeza viwango kwa sababu mheshimiwa kama huyu ni lazima nipambane ndoto zake zifikie. Kwa hiyo Mr. Idris, kwa kweli nashukuru sana.
Kesho mchana tutakutana, hebu naenda shule.
Namuona pale Mr. Juma. Juma huyu ni mdogo mdogo huyu hatanitishi. Ila Mr. Idris kidogo pale, huyo lazima nimpe heshima yake.
Imamu bwana.
Ila Juma Habibu, huyu mdogo mdogo huyu kijana
Haya.
Nashukuru kiongozi bwana.
mwenzangu huyu tutapambana. Basi mimi ndugu zangu, mimi ngoja niwaache kwa sababu muda najua ni muda ambao mnahitaji kwenda kwenye ibada.
Si.
Basi tutaonana.
Ah.
Lazima nije Zanzibar. Yaani Zanzibar mimi
Asante sana, karibu sana, karibu sana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana kiongozi bwana.
sababu tarehe 20 mwezi wa 11 kuna harusi ya mdogo wangu Dar es Salaam. Kwa hiyo nitakamilisha hayo maswala, alafu nije nipige kambi hapo ya wiki 2.
Aha.
Ni kazi tangia asubuhi, yani nawafuata vijiwe vyote mtakavyokuwa kuwapeleka
Karibu sana Zanzibar.
Ah.
mpaka uishi 12.
Nakusubiri. Haya,
Jamani, asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana, pamoja sana.
Okay.